Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 ambayo itajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.
Wewe unanivunjia tofali yangu, unaijua bei gani ile eh? Na ndio maana nilisema sitaki watu wazembe kwenye kazi yangu. Huu ni uzembe.
Hapana bosi, cha kwanza mimi nikuombe samahani. Lakini huu sio uzembe, ni ajali tu kazini imetokea tu, ni bahati mbaya tu nimedondosha, nimeteleza bosi wangu, samahani.
Ajali kazini, samani. Huu ni uzembe. Unajua thamani yake? Aisee, waga sitaki utani kwenye kazi yangu. Hii utailipia. Hii unailipia. Na kuanzia sasa hivi sihitaji kukuona tena hapa kwenye kazi yangu. Sitakigi watu wazembe.
Kaka, hiki kitu mnachotaka kunifanyia mimi sijapendezewa nacho kabisa. Kuolewa na mwanamume ambaye sijampenda, sijalizia kaka.
Hivi sister, wewe unavyohisi kwenye akili yako, Unadhani kila mtu aliyeolewa aliolewa na mtu anayempenda? Huyu umempenda haujampenda, ukishaoana huko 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 ndio utakapojua utampenda utakuwa vipi.
Hapana kaka, tatizo ni moyo. Mimi nishampenda yeye, yaani nampenda yeye, siwezi kuwa na mtu mwingine. Mnaniforce tu, mnanilazimisha yani.
Ah bosi, inamaanisha unataka kunifukuza kazi? Samahani bosi wangu, naomba unisamehe kwa sababu ni leo tu. Mimi mbona sijawahi kufanya uzembe wowote, siku zote tunafanya kazi fresh bosi. Nisamehe tu ndugu yangu, ni leo tu mimi nimeteleza. Ila kwa ninachokiona hapa bosi wangu, imadi usile hasara na mimi nisile hasara. Hapa mshahara wangu ni shilingi 10,000 kwa siku. Na sasa hivi ndo kwanza asubuhi kumekucha ndo tunaanza bosi wangu. Basi leo jioni utanikata buku ya tofali moja ili afu utanipa shilingi 9,000.
Yaani sina cha kukulipa shilingi 1000 au shilingi 10,000 kwa sababu kazi yenyewe hujaimaliza. Na hapa kwenye kazi yangu sikuhitaji. Ondoka, mimi siwezi kukulipa chochote kile. Umenitia hasara alafu unasema nikulipe. Kwanza hujamaliza yani. Zaidi ya kunitia hasara tu hapo. Toka kwenye kazi yangu, sihitaji nikuone.
Bosi samahani, naomba nisamehe bosi wangu.
Toka! Toka! Na wewe kama kuna kijana wengine unaweza kufanya naye kazi tofauti na wazembe wazembe wa mtaani, mlete ufanye naye kazi.
Naam bosi.
Na kama utashindwa, upaki wajaji yangu pembeni, mimi sitolala njaa. Sawa?
Sawa bosi, nimekuelewa.
Alafu kaka, kuna mtu nayempenda, tunapendana. Hivi wewe mzima kweli wewe? Alafu tu labda kuna kitu utakuwa umesahau. Acha nikukumbushe. Jua zimebaki siku 3 tu ili uolewe. Kingine, tushapewa pesa zote. Tumefanyia mambo yako ya shughuli na zingine tushagawana na vingine vyote unavifahamu. Labda nikusaidie jambo moja tu. Ukitaka wewe usiolewe, tafuta pesa zote tulizopewa sisi na tulizofanyia katika shughuli yako. Maandalizi yote utuletee na tumrudishie mwenyewe. Na kama utashindwa, basi jua hapa lazima uolewe na hakuna mjadala mwingine. Pumbavu.
Nadhani mimi nimetimiza azima yangu, umeelewa? Uliniambia kwamba mtoto anataka kuku, anataka kitu kizuri ili ale mtoto ashibe, ajidai, si ndio?
Ndio.
Sasa nikwambie tu iwe, mimi nimekamilisha na kukabidhi huyu kuku, mpelekee mtoto, mwambie mimi nampenda sana na ataishi maisha ya kifalme, umeelewa? Shika, ni kuku ambaye amenona. Achana na kuku broiler, hapana. Huyu ni kuku mwenyewe kabisa original. Kampa huyo mtoto, mwambie nampenda sana na nitafanya kila kitu kwa ajili yake, umeelewa? Kwa hiyo na wewe utaishi kifalme, sawa?
Yaani subiri kwanza, sawa? Bwana wewe usitake mambo kutindiganya. Sawa? Tena usitake kunivuruga nsela. Ina maana niishi kifalume kwa nsela unanitaka au?
Mimi sina maana hiyo wewe. Maana yangu nataka nikupe zawadi kubwa kwa kufanikisha kumpata huyo mtoto, sawa? Na wewe nitakufanikisha, utaishi maisha mazuri.
Hiyo nimesave hiyo nsela.
Pesa inatafutwa wewe.
Hiyo shega hiyo.
Mpelekee mtoto.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua, umeniacha mwenzako, moyo umeuchubua. I wish mapenzi yangekuwa ni ndoto ningeota, ilo siwezi, nimebaki njia panda, sielewi. Njia panda, njia panda, ah, njia panda.
Kaka, watu wanatafuta kazi, wewe unachezea kazi. Imekuwaje ni mpaka ukafukuzwa kazi?
Mirasha dadangu, mimi sikufanya makusudi na wala sikutegemea kama ingetokea vile. Nilikuwa nasombelea matofali, bahati mbaya tofali moja likavunjika. Ndipo bosi aliponifuata na kunikaripikia sana, na akaniambia kwamba hataki hata kuniona pale kazini. Lakini sasa mimi nikawa na maswali mengi ya kujiuliza afu sipati majibu. Tofali moja linauzwa shilingi 1000. Mimi pale nafanya kazi asubuhi mpaka jioni napata shilingi 10,000. Mimi nikamwambia basi bosi, utanikata kwenye hela yangu hiyo utakayotaka kunipa mimi jioni, nipe 9,000. Lakini alikataa na hakutaka kunisikiliza na akaamua kabisa kunifukuza. Na hela yenyewe hata hajanipa.
Rukaiya mdogo wangu, hakikisha hiyo barua inafika kwa Mwanga. Kwa vyovyote vile hiyo barua imfikie Mwanga.
Sawa, pole sana dada yangu. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa kipindi hiki, ila usijali, tuko pamoja. Mimi ujumbe wako nitaufikisha.
Kwa hiyo tofali moja ndo akufukuze kazi? Sawa, haya yote mapito tu. Mimi na imani kakangu utapata kazi nyingine, lakini naomba usiwe tu mzembe kama unapokuwa kazini.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, lakini nakuonea huruma sana wewe kwa sababu tangu asubuhi nimekuacha hapa hujala kitu chochote.
Hamna kaka, usijali. Chochote ambacho kitapatikana hivyo hivyo tutakula.
Basi sawa, basi ngoja kwanza nitoke mara moja niende mtaa pili hapo nikaangalie chochote kitu. Kwani hapa unga si upo eh?
Unga ulibakia kidogo, unatosha kwa sasa hivi.
Basi ngoja nikahangaikie mboga hapo, nakuja dadangu sasa hivi.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nakusubiri.
Haya poa. Usilale sasa, maana wewe kidogo ukiacha tu unataka kulala.
Hamna, mimi silali.
Anakuja mamangu eh.
Yaani mimi niseme tu ukweli. Mtoto wewe mimi nakula mbela. Alafu chingine mimi kwako najitoa. Yaani najitoa nno. Alafu sasa kitu ambacho ukijui leo nimekuletea zawadi. Yaani mimi leo nimejikaza kweli. Nikasema mtoto mzuri Milasha lazima ale koko. Sawa.
Hasa wewe kusema kwamba hutaki kunikubalia mimi kinyonde kinyondele, eh? Tatizo liko wapi? Mimi nakupa kuku huyu. Alafu kuku ni mwenyewe wa Kiswahili. Sawa? Yaani unavunja mfupa shuti mfupa kunoga. Yaani mtoto nikukutazama Mirasha, eh? Mtoto upo kama Rihanna. Alafu mimi ukiniangalia shalobalo Islamu hivi, eh? Yaani nipo kama Jay-Z na viimba hivi. Ukiwa na mimi inakuwa pea. Eh? Yaani wazungu wamesema people's power. Eh? Yaani nguvu. Sasa kusema wewe unapokuwa unaniacha kusema kunikataa kataa kinyonde, kosa langu liko wapi? Unasemaje mtoto? Unanipenda?
Dada yangu anapitia wakati mgumu sana, na leo ana siku ya pili ya jala, na hiyo yote ni kwa sababu yako. Cha ajabu umekaa kimya tu, na zimebaki siku 3 tu anakwenda kuolewa.
Ningefanya kipi, ningekupa kipi uridhike wewe, ama sikukutosheleza? Ndugu jamaa marafiki ndo walodisi, sikilize wewe, ambona umenisononesha.
Kinyonde, hivi unataka niongee lugha gani ili upate kunielewa? Maana Kiswahili umeshindwa kunielewa. Laiti ningekuwa naijua lugha yako, ningekuongelea, inawezekana ungenielewa. Nimeshakwambia sikupendi wala sikuhitaji kwa lolote lile. Nishakwambia na nitaendelea kukwambia, namheshimu sana kakaangu. Siwezi nikamvunjia heshima kwa sababu yako.
Yaani Mirasha, mbona swala dogo tu hilo? Hivi Mirasha, kwani mimi kaka yako simuheshimu? Mimi kaka yako kwa nini nimemkosea? Mimi nimekuja nimemtukana kaka yako hapa? Mimi kinyonde nimekuja na kupenda wewe. Yaani mimi nakulambila wewe leo lundu. Sawa? Sasa ukisema kwamba wewe eti yaani kwamba sijui kaka yako nankosea, yaani Mirasha jamani, Mirasha mtoto nzuri.
Kwa hiyo umekaa huko umefikiria ukasema nikimpelekea Mirasha kuku ataniambia ananipenda, si ndo manake? Hebu elewa kitu kimoja, alafu nitakiwa utambue kwamba Mirasha hana tamaa za kihivyo, si unanielewa? Anachonilisha kakaangu huwa nalizika nacho na nitaendelea kulizika nacho. Sina tamaa za kijinga hivyo. Hata ungekuja hapa ungeleta huba, nenda kang'oe gorofa huko leta hapa, usitegemee kwamba nitakwambia nakupenda.
Yaani hata kama nimekuja na kuku pia hutaki.
Alafu kitu cha mwisho, kama utaendelea kunifuatilia, unachokitafuta iko utakipata.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia, yani kama tonge limekabako.
Karibu kaka, si nikusaidie nini?
Asante. Naomba nisaidie nyanya za 300, kitunguu cha 200 na dagaa la 1000, alafu na mafuta ya kupikia 500. Ila pesa yako sina, nadhani nitakupitishia kesho.
Yaani maelezo yote hayo, nyanya, kitunguu, hoho, karoti, inamaanisha unataka kukopa?
Dada yangu nataka nikope maana kwa leo sina pesa.
Hivi unajisikia unavyoongea? Unataka kukopa asubuhi hii? Cha kwanza sikopeshi, haswa wewe sikukopeshi. Hivi taarifa zinazoendelea hapa mtaani unaziona kwako ni nzuri? Hivi wewe ni wa kulala kitanda kimoja na dada yako? Eti
Sasa dada yangu, hayo masuala ya mimi na dada yangu tunalala kitanda kimoja, tunalala chumba kimoja, yanafuata nini hapa? Mimi nimekuja kukopa vitu vya kupikia. Sijaja kuongelea masuala hapa ya dada na kaka. Wewe kama hutaki kunikopesha niambie tu mimi niende.
kaka, Usije ukanitilia nuksi bado asubuhi sasa hivi. Sikopeshi. Siwezi kukopesha. Yaani siwezi kukopesha wewe. Ah, siwezi. Wewe ondoka tu, sitaki kabisa, sitaki.
Sawa basi dadangu, kama umeshindwa kunikopesha, lakini kumbuka hii ni dunia, tutakutana tu. Mimi nikutakia asubuhi njema.
Ndio hivyo, siwezi kukopesha. Yaani siwezi. Tena hasa maisha yenu hayo ya kuigiza. Eti dada dada, kumbe mpenzi wako. Ha, kaka wa ovyo huyu. Ha,